Sote tunavyofahamu, tumekuwa tukifanya vikao vya namna hii mara kadhaa katika kila kitengo ambacho kiko chini ya sekta yetu, vikao vya watu wa nyuki, vikao vya watu wa misitu, vikao vya watu wa utalii, utalii wa picha, utalii wa uwindaji. Lakini pia tumewahi kufanya kikao kikubwa cha namna hii Dodoma, ambapo tulikaa na wadau wote wa sekta nzima ya maliasili na utalii kwa ujumla wake. Lakini bahati mbaya sana, sisi peke yetu kama wizara hatukuwahi kupata fursa ya kukaa na kuzungumza na wadau wa misitu hii ambayo inapandwa kibiashara moja kwa moja sisi na wao. Tumezungumza na makundi mbalimbali, tumeunganisha kwenye makundi mengine. Lakini safari hii Mheshimiwa Naibu Waziri akiongozana na kamati yetu ya Bunge waliwasikiliza wadau, kulikuwa kuna changamoto mbalimbali, lakini waliweza wadau kutamani kuwa na kikao cha kuzungumza na wizara moja kwa moja, na kwa kweli tumefanya jitihada sana kukipata kikao hiki.
Mara nyingi sana napokutana na wadau wa misitu wengi, utaona moja ya sehemu kubwa ya malalamiko yao na wanaotaka msaada wa wizara ufanye nini ni kupunguza tozo na kodi, na hiyo ndio imekuwa ikitawala sana mjadala. Sasa serikali siku zote inaongozwa kwa kodi, na wakati mwingine kuna vitu ambavyo majibu yake sio mepesi sana, lakini bado mimi naamini kuna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu duniani fedha nyingi iko kwenye mazao ya misitu, sio kwenye misitu yenyewe. Wale wanao process misitu wanaweza kukubaliana nami kwamba wanapata pesa nyingi zaidi kuliko wale wanaouza miti yenyewe au semi processed ambazo zinaenda kule zinatumika kama malighafi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba katibu tawala, uwepo wa idara yetu kwenye maeneo haya ni kwanza ni chanzo kikubwa cha mapato, lakini ni chanzo kikubwa cha kiuchumi, na naamini nyinyi pia mnakubaliana na sisi, sisi hatukukosea kufanya mkutano huu hapa. Ni wadau ambao tunawatambua katika wizara kama sehemu muhimu sana ya nchi hii, wanapatikana katika mkoa wa Iringa.